Bwana hulipizia kisasi wanyonge. Maana wewe ni mnyonge, yule mwenye uwezo amekufitinisha, ukasukumwa, ukashikana ukuta, huwezi ukajisaidia, maana sauti yako haisikiki, maana kuna mtu ambaye ana uwezo pale, ambaye ameleta chuki kwa ajili ya maisha yako, fitina kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya biashara yako, ameleta fitina kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kazi yako. Kazi umefutwa, lakini kuna mtu ameleta fitina. Amen. Kuna mtu ameleta fitina. Kazi ilikuwa ni yako, umeapply hiyo kazi, umeenda hata interview, lakini kuna mtu ambaye ameleta fitina. Kazi umepokonywa, cheo umepokonywa, kazi umefutwa kwa sababu ya mtu ambaye ana roho ya shetani ya fitina, aliyeenda akasema, we nasikia sikia watakuoa nani fulani, watakuoa nani? Hai, sije mkasema ni yangu, mimi sasa sema kitu. Haya, endelea. Endelea kuoa ndugu. Wewe kuna nini? Endelea. Ana nini kwani wewe msichana fulani huyu nimekwambia endelea tu. Na kama wataka zaidi, angalia muda wako fulani unifuate. Midomo inawasha. Angalia muda wako, nitakuelezea kwa ndani. Ujue huyo unaenda kumuoa, nafikiri wewe humjui. Unafanya kumuona tu. Humjui vizuri kwa ndani. Roho ya fitina. Bwana asifiwe sana. Huyo ambaye unataka kumuoa wewe, mwanzo mimi nakuhakikisha kabisa ni mgonjwa. Angalia fulani sio fulani, si alikufa nao. Huyo anayemuoa huyo alikuwa ni mgonjwa. Mimi kabisa niliwashika mimi, huyo fulani ni mgonjwa. Roho ya fitina, mwenzako ameachwa, wewe unaendelea kufurahia na ndoa yako, lakini kwa sababu roho ya shetani ya fitina imejaa katika moyo wako na maisha yako, na unaitekeleza kulingana vile shetani anakutuma. Lakini Bwana hulipizia kisasi walio wanyonge. Hata kama mahusiano yangu na mchumba wangu yalikufa kwa sababu ya wewe ambaye una fitina, lakini Bwana atasimama kwa ajili ya yule aliyesababisha hilo.